Mwaminifu, mtakatifu, mtakatifu, Baba wa mbinguni,
Baba, mbele ya yote tunakushukuru, tunapiga asante na shukurani Yesu kwa kulala na kuamka ni mapenzi yako Bwana.
tuko mbele zako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji madhihirisho ya nguvu na uwezo wako Kristo.
Tunakushukuru na tutazidi kukushukuru tena na tena, maana uwepo wako Yesu unatupa nguvu na mamlaka.
Tunahitaji useme nasi Baba, endelea kutufunulia makuu na maajabu sifa zako Kristo. Asante kwa sababu tunakushukuru upendavyo, utupiganie utuokoe, utuongoze, utulinde, Asante kwa sababu na umetenda
Baba, unazidi kutulinda sisi na familia zetu. Yesu, acha tukurudishie sifa zako, kwa maana ndivyo jinsi ulivyo Yesu, watosha wewe, mfalme wa ajabu. Hakuna aliye kama na wewe, mfalme wa ajabu.
wewe
Wewe ndiye mweza wa yote, unayetulinda tutembeapo, tulalapo, tuamkapo.
Asante kwa sababu utaendelea na utaendelea kutujalia mahubiri Neema, amani na baraka lako tumeziomba, tuonekanie tuwalinde, tuongoze, utupatie nafasi ndani yako na tuomba tunasema asante kwa sababu tunajua Kristo Kristo uliye mwamba na
Yesu, nguzo yetu ni wewe, mfalme wa ajabu. Hivyo hivyo tunaweka ibada ya leo mikononi mikono yako Yesu, upate kuishughulikia, msimamizi, mwimbishaji, mhubiri, Yesu upate kuwashughulikia. Tunakushukuru kwa sababu
Uweze kubariki, bariki pia mhudumu siku ya leo.
Amen.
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 Sadaka ino mbele obe ya mutwe meso itanga mobe maboko tata. Twaona o ateleche bale bose bakulola maboko na bale bose bashapata atuma ni atuma ba ubela kulola maboko itangila omimbakata baetu na bale bose bakomya mitema ombe tu obaye mitema waluke lusuku ba utangile mwami wangile nana ose mi ambuyo ambayo uno ambuyo ambayo pano twakulola mano maboko mtuku sadaka Yesu e ateleche mbaka enyate na lwenge lobe na baraka chobe cha Bwana Yesu mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuna budi kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ya pekee anayoendelea kutukirimia kila itwapo leo, maana kulala na kuamka ni kwa mapenzi yake. Sema amen.
Amen.
Lakini pia shukrani zangu ziende wa viongozi wa kanisa letu kwa ajili ya kunipa nafasi ya kuweza kulisha kondoo wa Mungu chakula cha uzima. Kwa hiyo tutasoma katika utangulizi wetu katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 7, tunaanza mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Immanuel. Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kwa maana kabla mtoto huyu hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaachwa ukiwa. Mstari wa 17 inasema, Bwana ataleta juu yako na juu ya watu wako na juu ya nyumba ya baba yako siku zisizokuja bado, tangu siku ile aliyoondoka Efraimu kutoka katika Yuda, yaani mfalme wa Ashuru. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, maana umeitambua siku hii mimi kusimama mbele ya waja wako, na lile ulilokusudia kwa ajili ya kanisa lako naomba ulitimize. Umenipa neno niweze kuongea na watu wako, mapenzi yako yatimie. Asante kwa sababu utanitumia kama chombo, lakini mnenaji awe ni wewe. Nina imani kwamba utatimiza mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tuliposoma katika andiko hili la utangulizi, labda niwepo na swali kulingana na maelezo ya andiko, haswa kwenye mstari ule wa 14 ambao unazungumza, maana Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba na atamzaa mwana, atamuita jina lake Immanuel. Niombe mchango wa mawazo kutoka kwa waumini kulingana na unavyoelewa. Huyu aliyetamkwa na Mungu mwenyewe kwamba atatoa ishara na bikira atachukua mimba. Hizi ni habari za wakati gani hizi? Kulingana na unavyojifunza neno la Mungu kila siku, au ulishawahi kusikia kwa walimu wengi kuhusu andiko kama hili kwamba tazama bikira atachukua mimba. Huyu Imanueli anayezungumzwa ni Imanueli yupi unayemfahamu wewe? Kama una wazo unaweza ukasimamisha kidole ni kuruhusu uchangie tu kabla ya kuendelea na somo letu. Tumesoma Isaya Sura ile ya 7 mstari wa 14 ndio yamezungumzwa ya maneno ya kuzaliwa kwa huyu Imanueli, kwamba Bwana atawapa ishara na bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, naye atamuita jina lake Imanueli. Huyu Imanueli anayezungumzwa hapa ni Imanueli wakati gani kulingana na unavyoelewa? Aliye na jibu asimamishe kidole achangie mawazo, maana tunajifunza neno la Bwana. Haya, ndugu yangu pale
Manueli nadhani mkombozi.
Imanueli Mkombozi, asante kwa mchango wako. Nani mwingine ambaye ana wazo? Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Najua mnayo majibu yaliyo sahihi, lakini wengine sijui wanaogopa. Bila kuponda muda, siku ya leo tutakwenda kujifunza neno linalosema historia ya kugawanyika kwa makabila mawili ya Israeli na ishara ya kuzaliwa kwa Imanueli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili litahusu mambo mawili muhimu ambayo mojawapo linaelekea sana sana kwenye historia. Ni historia, na neno la pili ni kiunabii katika Biblia, ambapo tunaona kuna ahadi ya Mungu ya uwepo wake kupitia ishara ya Imanueli kama vile tulivyosoma, na mgawanyiko wa taifa la Mungu ambalo linaitwa Israeli baada ya utawala wa Mfalme Sulemani. Kwanza tutambue makabila ya Israeli ni makabila 12, na haya makabila yalipatikana kwa wanawake wanne. Tunaposema Israeli tunamtaja Yakobo. Yakobo ndiye aliitwa Israeli. Na Yakobo aliwazaa watoto 12 kutoka kwa wake zake wanne. Wake halali wawili na wale kwa lugha nyingine ni wasindikizi wa wale wanawake aliowaoa. Maana utaratibu wa hapo mbele, hapo nyuma, utaratibu ulikuwa ukioa mtoto wa kike anakuja na mfanyakazi wake. Na mara nyingi ilitokea unazaa na mke wako na unaweza ukazaa pia na huyo msindikizi wa mke wako. Sasa kati ya wale wanawake, mke wa kwanza ambaye alipewa, licha kwamba alibadilishwa kulingana na haja yake, yeye alikuwa anampenda mke aliyeitwa jina lake Raheli, lakini kwa utaratibu aliopewa kwamba mdogo hawezi kuondoka katika nyumba kabla ya mkubwa kuondoka. Kwa hiyo akapewa kwa ujanja wa baba mkwe, akapewa yule binti mkubwa, na kwa sababu alikuwa anampenda Raheli akapewa tena masharti ili aendelee kutumikia baba mkwe ampate huyo mwanamke mwingine. Kwa hiyo akakubali tena akafanya hivyo. Kwa hiyo aliyetangulia kwenda kwake alikuwa anaitwa Lea. Sasa Lea alikuja na kijakazi, na alipopewa Raheli pia akapewa kijakazi mwingine. Sitaki kwenda kwenye historia zaidi ya huko alikoanzia, lakini tuangalie watoto 12 wa Yakobo. Kwa mke Lea alijipatia watoto 6, ambapo tunaona mtoto wa kwanza anaitwa Reubeni, mtoto wa pili anaitwa Simeoni, mtoto wa tatu anaitwa Lawi, wa nne anaitwa Yuda, Wa tano anaitwa Isakari na wa sita anaitwa Zabuloni. Mke wa pili ambaye ni Raheli alimzalia watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Yusufu na mtoto wa pili anaitwa Benjamin. Kijakazi wa Lea alizaa watoto wawili, ambapo wa kwanza aliitwa Gadi na wa pili aliitwa Asheri. Kijakazi wa Raheli alimzalia watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Dani na wa pili anaitwa Naftali. Kwa hiyo hao niliowataja ni watoto 12 wa Yakobo ambaye alipewa jina la Israeli. Sasa tuangalie kulingana na historia ya ugawanyiko wa falme mbili za Israeli. Nitafafanua vizuri, maana tunaposema Israeli nimefafanua kwamba ni Yakobo, lakini kulingana na somo ninalokwenda kulifundisha au tunalokwenda kujifunza, tutaona kuna mgawanyiko uliotokea. Na kundi la kwanza liliitwa Israeli, kundi la pili liliitwa Yuda. Kwa hiyo tutaangalia historia ya mgawanyiko hiyo, hilo litakuwa neno la kwanza, lakini neno la pili tutaangalia ishara ya kuzaliwa kwa Imanueli. Tukianza na kipengele cha kwanza ambapo ni historia ya kugawanyika kwa wafalme au falme mbili za Israeli baada ya kifo cha mfalme Sulemani mwana wa Daudi. Wataalamu wanasema inakadiriwa toka mwaka wa 930 hadi 922 kabla ya Yesu kuja hapa duniani. Hapa tunakuja kuona kwamba umoja ambao walikuwa nao kama taifa teule la Mungu ulivunjika na taifa likagawanyika katika makundi mawili. Kwanza tutaona sababu za huu mgawanyiko. Maandiko mengine nitasema tu, sitayasoma, na mengine tutayasoma. Sababu za mgawanyiko wa haya makabila au wa taifa. Tutasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini wewe nyumbani unaweza ukasoma sura ya 11 na sura ya 12 yote. Utapata ufafanuzi zaidi wa maelezo ya huu mgawanyiko. Tunasoma katika Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na wa Waedomi na wa Sidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Mstari wa 4 unasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika sababu za huu mgawanyiko tunakuja kuona kwanza ni dhambi ya Sulemani au dhambi za Sulemani zilikuwa ni sababu ya taifa kugawanyika. Maana yeye alikuwa mfalme wa hili taifa la Mungu. Lakini alipojichanganya kwa kuoa wake wengi, kama tulivyoona idadi yao hapa ya kuchanganyikisha watu akili zao, maana ukiangalia utaona ni kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Mtu kuoa jumla wake wengi kama hivi 1000 ni jambo ambalo si la kawaida. Na hawa wanawake walimfanya kuchanganyikiwa na kuingia kuabudu miungu ya kigeni. Bwana atuhurumie sana. Kwa hiyo kuabudu sanamu kutokana na wake hawa ambao waliwaoa wake wa kigeni kulimkasirikisha Mungu sana. Mungu alikasirika kuona mtumishi wake ambaye alipewa jukumu la kuliongoza taifa ameacha njia ya kweli na kwenda katika njia ya uovu. Mungu alikasirika. Sababu nyingine ni ushuru mkubwa ambao alikuwa akiwatoza watu. Alikuwa ameongeza kiwango kikubwa cha ushuru. Kwa hiyo watu walikuwa wakilalamika sana. Na katika habari za ushuru ilitokea baada ya kifo chake mtoto wake wa kiume ambaye aliitwa Rehoboamu, yeye akawa mfalme wa taifa hili baada ya baba yake kufariki. Kabla ya kuendelea kuwaongoza taifa la Israeli, alienda akaonana na wazee, akawaomba wazee mawazo ili aangalie namna gani atakavyoweza kuliongoza taifa la Mungu. Wazee walimshauri mambo mazuri. Wakamwambia kwamba ili uliongoze taifa hili inabidi uwahurumie, upunguze wingi wa kodi iliyokuwepo, lakini pia mapigo uyaondoe yale ya kuwatesa. Baada ya hapo akaenda kwa vijana, akaomba pia mawazo kwa vijana. Akaeleza vijana kwamba wazee wamemshauri kitu gani, kwamba apunguze lile kongwa ambalo la ushuru lililokuwa juu baba yake alilokuwa anawatoza watu. Akawaambia pia kwamba wameniomba niwatumikie watu ili wawe watumishi wangu wazuri, niwajibu watu vizuri, niishi nao katika amani kabisa. Lakini vijana wakamshauri vibaya huyu Rehoboamu. Vijana wakamwambia hivi, kwanza uongeze tena kiasi kingine cha kuwatoza, ushuru uongezeke zaidi. Lakini pia wakamwambia kwamba kidole chako cha mwisho, tukisema kidole cha mwisho si ni hiki hapa? Wakamwambia kwamba kidole chako wewe hichi cha mwisho hiki ni kikubwa kuliko kiuno cha baba yako Sulemani. Bwana Yesu atuhurumie. Ukiangalia yalikuwa kama matusi kwamba kidole cha mtoto kiwe kikubwa zaidi ya kiuno cha baba yake. Kwa hiyo walitaka kumaanisha kwamba yeye awe mkali zaidi ya baba yake. Na wakamshauri kwamba baba yako aliwapiga watu kwa mijeledi, lakini wewe uwapige kwa nge. Hivi si tunajua mijeledi jamani? Zile fimbo ambazo zilikuwa na kamba kamba huku mbele huku, na wengine walikuwa wanaweka na vyuma kama ndoano kule. Ukifuata vizuri habari za fimbo alivyopigwa Yesu, alipigwa na mijeledi, na ilipokuwa ikipigwa ilikuwa inachubua minofu ya mwili. Kwa hiyo kipindi cha Sulemani watu walikuwa wakiadhibiwa kupitia mijeledi, lakini mwanaye akashauriwa na vijana kwamba asitumie hiyo fimbo, lakini atumie nge. Si tunajua nge jamani? Wale ni wadudu wabaya sana, wana sumu kali mno. Kwa hiyo wao wakataka mapigo yaongezeke, na hivyo ndivyo walivyomshauri. Sasa kilichotokea, Rehoboamu akakubali ushauri wa vijana, hakutaka kufanyia kazi ushauri wa wazee. Kilichotokea, sababu ya tatu, mgawanyiko wa taifa ukatokea. Hapa tunaona kwamba kuna uasi au kundi lililojitenga na utawala wake, na kundi hilo lililojitenga likamchagua mfalme wao aliyeitwa kwa jina la Yeroboamu. Tumesema huyu mfalme aliitwa Rehoboamu, lakini baada ya haya matukio ya yeye kuendelea kuwa mkali, taifa likagawanyika. Kundi lililohasi utawala wake likainua mfalme aliyeitwa Yeroboamu, sio Rehoboamu. Rehoboamu ndo mtoto wa Sulemani. Hilo taifa lililogawanyika au lililoasi likachagua mfalme aliyeitwa Yeroboamu. Ni majina mawili tofauti, lakini ukiyasikiliza utafikiri labda ni jina moja. Mmoja Rehoboamu, wa pili Yeroboamu. Huyu Yeroboamu unaweza kusoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 12 kuanza mstari wa 19 kuendelea. Hapa tunaona kwamba baada ya ufalme wa Israeli kugawanyika, mfalme Yeroboamu ambaye ndiye huyo aliyeasi ufalme wa Rehoboamu aliongoza ufalme wa kaskazini, lakini yeye alienenda katika matendo ya kumuasi Mungu. Na huyu ndiye aliyeenda na makabila mengi kati ya yale makabila 12 tuliyoyataja. Huyu aliyeasi aliondoka na watu wengi, walikimbia mateso ya Rehoboamu wakaambatana na Yeroboamu, wakamuasi Mungu kwa kuanzisha sanamu za ndama wa dhahabu katika mji wa Beteli na mji wa Dani. Lakini pia akateua makuhani wasio wa taifa la Kilawi. Maana katika yale makabila 12 Mungu alikuwa amechagua kabila moja ambalo watahusika huduma za madhabahu ya Mungu, na hilo kabila liliitwa Lawi. Ni mmoja kati ya wale wana wa Yakobo 12. Lakini huyu Yeroboamu akateua makuhani wake bila kuzingatia utaratibu huu wa Mungu katika kabila la Lawi. Lakini pia alibuni sikukuu nyingi ili kuzuia watu wake kwenda kuabudu katika mji wa Yerusalemu. Yaani yeye alijivuruga akaamua kuwa muasi dhidi ya Mungu. Kwanza aliasi ufalme wa Rehoboamu, Lakini pia akamuasi Mungu na akawa analazimisha watu wasitoke kwenda Yerusalemu, maana Israeli yote utaratibu wao wa kuabudu walikuwa wanaenda Yerusalemu kuabudu. Lakini yeye akatengeneza madhabahu yake, akaanza kuwazuia watu ambao walikuwa wanahitaji kutoka kwenda kwenye sikukuu pale Yerusalemu. Akawalazimisha kushiriki sikukuu zake alizozitengeneza yeye binafsi. Kwa hiyo aliongeza hali ya kuchukiza Mungu. Kipengele cha kwanza tuliona ni hizo sababu za mgawanyiko, lakini kipengele cha pili tutaangalia falme mbili zilizogawanyika. Ufalme wa kaskazini ambao uliitwa Israeli, huu ndio uliasi ufalme wa kusini, na mji mkuu ulijulikana kama Shekemu. Huu mji ulikuwepo au upo Samaria, maana Samaria ni kama mkoa, lakini Shekemu ndio ulikuwa mji mkuu wa huu ufalme wa kaskazini, na mfalme aliyetawala anaitwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Makabila 10 ambayo yaliambatana na Yeroboamu ni pamoja na Reubeni, Simeoni, Dani, Naftali, Gadi, Asheri, Isakari, Zabuloni, Efraimu na Manase. Tutatoa ufafanuzi kama ulinifuata vizuri kule mwanzo. Kati ya haya makabila niliyoyataja ya watoto wa Yakobo, hapa kuna majina mawili ambayo sikuyataja kule, lakini hapa yamepatikana kama makabila kati ya haya makabila 10 yaliyojiunga na mfalme Yeroboamu. Nitaeleza baadaye kwa nini haya majina mawili, Efraimu na Manase. Tukiangalia hali ya kiroho ya ufalme huu wa kaskazini, wafalme wote waliotawala katika ufalme huu wa kaskazini walikuwa wabaya, lakini pia waliendeleza ibada za ndama wa dhahabu kule Beteli na Dani. Na matokeo mengine katika hali hii ya ugawanyiko, walichukuliwa mateka wakapelekwa Ashuru. Ufalme wa pili ambao ni wa kusini, huu uliitwa Yuda, na ufalme huu wa Yuda ndio ulibaki chini ya uongozi wa Rehoboamu mtoto wa Sulemani, ambaye baada ya baba yake kufariki alifanya pia ukatili wa kuongeza mambo mengi ya kuwa mtu mbaya pia katika taifa, na akawa sababu ya mgawanyiko. Mji mkuu wa Yuda uliitwa Yerusalemu, na makabila mawili ambayo yalibaki na mfalme huyu wa kusini ni pamoja na Yuda na Benjamin. Huyu Yuda alitoka kwenye nyumba ile ya mwanamke wa kwanza Lea, tunasema wa kwanza maana yeye ndiye aliyechukuliwa, lakini Benjamin ni katika nyumba ya Raheli, wakaambatana wao wawili. Huyu ndiye mdogo wake wa Yusufu, Benjamin. Tukiangalia hali ya kiroho katika taifa hili la kusini, tunaona kwamba wafalme walichanganyika. Baadhi walikuwa wazuri, lakini wengine walikuwa wabaya. Lakini waliendeleza ukoo wa Daudi. Hawa hawakuingia katika michanganyiko.
Nao pia walichukuliwa wakapelekwa mateka Babeli, lakini baadaye Mungu akawarejeza katika nchi yao. Tukiangalia kipengele kingine ambacho ni matokeo, mambo yaliyotokea baada ya huu mgawanyiko, tunakuja kuona kwamba watu waliingia kuabudu sanamu kama tulivyoona makabila yale yaliyoenda kaskazini na mfalme wao Yeroboamu. Tulisema aliweka ndama za dhahabu kwa ajili ya kuabudu, akaacha kumwabudu Mungu, akawaelekeza watu waabudu miungu, na jambo hilo lilikuwa ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Akaendelea pia kuwazuia watu ambao walikuwa na mioyo ya kutaka kumwabudu Mungu wa kweli, akawazuia wasiende kushirikiana na watu wa Yuda. Lakini pia matokeo mengine ni kutawanyika, kuchukuliwa mateka na kupelekwa mbali na nchi yao. Lakini katika hili tunakuja kuona kwamba kabila hili la kaskazini lilijaa mchanganyiko, maana walijichanganya katika mataifa mengine. Ina maana wao haikujulikana hawa ndio Waisraeli kweli kweli, maana walianza kuoa mataifa mengine tofauti na Mungu alivyokuwa anawaambia kwamba hataki kabila lake au taifa lake kuchangamana. Lakini mgawanyiko huu ukaleta matokeo, wao hawakujali Mungu alitaka nini kwao, wakaanza kuoa ovyo ovyo, lakini pia wao pia wakaolewa ovyo ovyo. Lakini tu Yuda wao wakasimama kulingana na mapenzi ya Mungu, na ndio maana Mungu akawarudisha wao kutoka utumwa wakarudi nchi yao. Lakini wale Israeli walibaki katika kugawanyika. Utasoma ukipata nafasi nyumbani Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 18 hadi wa 23. Nataka nitoe ufafanuzi kidogo kulingana na makabila 10 yaliyogawanyika au kutoka kwenye makabila 12 wakajitenga, kama nilivyosema kwamba tumeona majina mawili ambayo katika wale watoto 12 wa Yakobo hayakuwepo, lakini katika mgawanyiko kwenye makabila 10 tukaona kuna majina mawili ambayo yametokea. Tutoe ufafanuzi wa hayo majina. Wakati Yakobo aliondoka kutoka katika Yuda na kwenda, wakati ule mtoto wake aliyejulikana kama Yusufu alipokuwa Misri, akapata nafasi katika uongozi wa Misri, akaita familia yake ije kule Misri kwa sababu kulikuwepo na chakula kingi, na wakati huo ilikuwepo njaa kubwa, lakini akaona kwamba hawezi kuacha taifa lake lihangaike, na wakati yeye ni msimamizi wa nchi na amewekeza vyakula vingi. Kwa hiyo akawaita waje kule Misri ili wasihangaike. Alipokuja Yakobo pamoja na ndugu zake Yusufu katika mji wa Misri, alimkuta tayari Yusufu ana watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza aliyeitwa Manase na mtoto wa pili ambaye aliitwa Efraimu. Hao watoto wawili, Yakobo ilikuwa kama ni ile furaha, maana Yusufu alienda Misri katika mazingira ya kutatanisha.
Naye alikuwa anajua kwamba huyo mtoto alikufa kulingana na kilichotokea, na wanawe walipompelekea taarifa kwamba Yusufu ameliwa na mnyama mkali. Kwa hiyo akatambua Yusufu alifariki. Sasa baadaye akaja kujua kwamba kumbe Yusufu hakufa, yuko Misri na anawahitaji waende. Alipofika kule na kumuona Yusufu, alimwambia Yusufu kwamba watoto wawili ambao nimekukuta umewazaa, hawa watoto ninaomba wawe wangu. Kwa hiyo wa kwako ukizaa tena ndo waanze sasa kuwa watoto wa Yusufu. Kwa hiyo akataka mtoto yule aliyeitwa Manase na Efraimu wawe watoto wa uzao wake. Ina maana wajulikane kama vile Reubeni, kama vile kama Yuda, kama watoto wengine. Kwa hiyo aliwachukua hao watoto wawili akawaingiza kwenye watoto wake rasmi. Ndio maana tunawaona wametajwa kati ya yale makabila 10 yaliyoenda kaskazini. Kwa hiyo uzao wa Yusufu ukagawanyika katika makundi mawili. Ina maana wakati makabila haya walipokuwa wakibarikiwa na mzee Yakobo, Yusufu yeye aliachwa kando, lakini wakachukuliwa watoto wake wawili wakapata baraka kama watoto wa Yakobo. Kwa hiyo Yusufu akatolewa, Manase mwanaye na Efraimu wakaingizwa katika watoto 12. Na katika huu mgawanyiko kuna taifa moja pia ambalo halikutajwa, ni taifa la ukuhani, taifa la Lawi. Hili alikuwa na mgao wowote wa maeneo ya kuishi kama walivyopewa wale watoto wengine wakati wa kutolewa baraka. Ina maana Mungu aliwateua Lawi kwa ajili ya huduma rasmi kwenye madhabahu. Na ndiyo maana Mungu akawaambia mataifa mengine kwamba hawa Lawi watahusika hekaluni kwa ajili ya huduma za kiroho. Kwa hiyo hawatalima mashamba, hawatakuwa na maeneo, wao wataishi tu, na ninyi makabila mengine mtakuwa mkiwahudumia. Kwa hiyo wewe ambaye hakuwa Mlawi unahusika kuleta chakula kwa ajili ya hili taifa la Lawi. Kwa hiyo katika mgawanyiko tukaona makabila 10 ambayo yaliambatana na Yeroboamu na kabila mawili yakaambatana na Rehoboamu. Lakini kabila la Lawi liliegemea upande wa Yuda ambako wao walijitahidi kumpendeza Mungu. Wakaendeleza huduma za ukuhani pale Yerusalemu, na kuna Walawi wengine ambao walikuwepo kaskazini, wakawa wanatoka kaskazini kwenda kuabudu Yerusalemu, licha ya changamoto ya kuzuiliwa na ufalme wa Yeroboamu kule kaskazini, kutaka wasitoke na kwenda Yerusalemu kushiriki ibada za kumwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri kulingana na kupatikana kwa makabila mawili, Manase na Efraimu. Sasa tuangalie kipengele chetu cha mwisho ambacho kinazungumzia habari za ishara ya kuzaliwa kwa Immanuel. Tukisoma tena katika kitabu hiki cha Isaya 7:14, tumesoma mstari wa 14 ambao umesema kwamba maana Bwana mwenyewe atatoa ishara na bikira atachukua mimba, atamzaa mwana wa kiume, naye atamuita jina lake Immanuel. Unabii huu, kama nilivyouliza swali kwamba watu wachangie mawazo, ni unabii uliotolewa wakati wa mfalme Ahazi.
Huyu mfalme Ahazi ulikuwa ni wakati yeye sasa ndiye aliyekuwa mfalme wa Yuda. Katika historia tuliyoangalia kwenye mgawanyiko, tuliona mfalme wa Yuda alikuwa Rehoboamu, mtoto wa Sulemani. Lakini vile taifa lilivyoendelea, walikuwa wanabadilika wafalme. Kadiri nyakati zilizokuwa zikibadilika, wafalme pia walikuwa wanabadilika. Sasa wakati huu wa huu nabii kwa kwamba maana Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana mwanaume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Ulikuwa ni wakati wa mfalme Ashuru. Ahazi, mfalme Ahazi ambaye alikuwa anatawala Yuda. Nakadiriwa kwenye karne ya 8 kabla ya Yesu kuja duniani. Na wakati Yuda ilipokuwa ikitikiswa kuvamiwa na falme mbili jirani ambalo ni falme la Israeli na Washamu, hawa walisimama kuwa mwiba na kuwapiga sana hawa wa Yuda. Sasa mfalme Ahazi alipoona Shamu wamekwenda kushirikiana na ufalme wa Israeli, akawa amepata hofu kubwa, akaogopa, akafikiri tu kushindwa. Sasa Mungu, kwa sababu yeye alikuwa upande wa hili kabila la Yuda, akataka wasiogope, akataka kuwapa ushindi, na akamtuma nabii Isaya aende amwambie mfalme Ahazi kwamba atake ishara kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ahazi katika hali ya kuogopa akawa hajiamini. Matokeo yake akakataa ujumbe wa Mungu ulioletwa na nabii Isaya. Akasema yeye hatataka ishara yoyote kwa Bwana. Kwa hiyo mafikirio yake yalikuwa tu kuona nguvu iliyotengenezwa ya falme mbili ya Israeli na Shamu, akafikiri tu atamwangamiza. Lakini Mungu, hata kama Ahazi alikataa katika maagizo aliyoyatoa kupitia nabii Isaya, maandiko yanasema maana Bwana mwenyewe atawapa ishara. Ina maana Mungu akaamua kuwapa ishara, akampa Ahazi ishara kwamba bikira atachukua mimba na atamzaa mwana mwanaume, atamzaa mwana wa kiume na jina ataitwa Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia maana ya jina Emmanuel, inataka kutuambia Mungu pamoja nasi. Ndiyo maana ya jina Emmanuel. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia Ahazi kwamba atambue yeye Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo katika mapambano, katika vita vinavyoandaliwa na mataifa ya Israeli pamoja na Shamu, yeye Mungu yuko pamoja naye. Na huyu bikira aliyetabiriwa kwamba atachukua mimba, huyu si Mariamu tunayejifunza kila siku habari za kuzaliwa kwa Yesu. Huyu alikuwa ni mke wa nabii Isaya, na mtoto aliyezaliwa alikuwa ni mtoto wa Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliwapa hiyo ishara kwamba bikira atachukua mimba na atamzaa mtoto mwanaume na apewe jina la Emmanuel, kudhihirisha kwa taifa la Yuda kwamba mimi Mungu niko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia huyu mtoto ana jina lake alilopewa la asili, ni jina kama ndefu hivi, Nikisoma kadiri ninavyoweza kusoma, inaitwa Mahershala Hashbaz. Ndilo jina la huyo mtoto aliyezaliwa na nabii Isaya pamoja na mke wake aliyekuwa nabii mke. Kwa hiyo huyo mtoto alizaliwa kudhihirishia taifa la Yuda kwamba Mungu yuko pamoja nao. Kwa hiyo mtoto hakuzaliwa kama Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo, Mariamu aliambiwa kwamba utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini huyo hapa Mungu alimtuma Isaya akazae na mke wake. Lakini mtoto huyu alizaliwa kuwa ishara kwa taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Habari za kuzaliwa kwa Yesu na kuitwa Imanueli unaweza ukasoma kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, ambao maelezo yake ni kwamba ishara ilikuja kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamuita jina lake Imanueli. Kwa hiyo tunakuja kuona Imanueli aliyezaliwa wakati huu wa mfalme Ahazi ilikuwa ni kivuli cha Imanueli Yesu Kristo aliyekuja kuzaliwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kama vile Mungu alivyotoa ishara la kuwaonyesha taifa lake Yuda kwamba yuko pamoja nao katika vita, katika shida, katika matukio yote yanayoweza kuwapata, pia Mungu alileta ishara kwa wanadamu kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, naye atamuita Imanueli. Maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Aliyezaliwa wakati wa Ahazi aliitwa Imanueli pamoja na taifa la Yuda. Lakini aliyezaliwa na Mariamu aliitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo katika utimizo wa karibu tunakuja kuona wasomi wengi wanaona utimizo huo wa karibu kwamba ulikuwa ni mtoto aliyezaliwa katika wakati wa Ahazi, kama vile mwana wa Isaya kwa mkewe nabii mke, na jina la mtoto tumeona Mahershala Hashbaz, ishara kwamba maadui wa Yuda wangeangamizwa kabla ya mtoto huyo kujua mema na mabaya. Kule tulikosoma kuna maelezo yalieleza kwamba kabla ya huyu mtoto hajatambua, hajaweza kufanya mambo mabaya, hawa maadui wataangamizwa. Kwa hiyo tunakuja kuona ni ile ishara ya Mungu kuwa pamoja nao kulingana na vita walivyokuwa navyo. Na utimizo wa mbali tunakuja kuona Masihi Yesu ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza 21 inayorejeza unabii huu kuthibitisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo na Bikira Maria kama utimizo mkuu wa Mungu kuwa pamoja na wanadamu. Nimesema yule aliyetabiriwa wakati wa Ahazi alikuwa ni kivuli cha kuja kuzaliwa Yesu Kristo ambaye ni Mungu pamoja na wanadamu. Katika kumtia moyo Ahazi, Mungu alimwambia kwamba asiogope, maana atakuwa pamoja naye, na asifadhaike kwa sababu atamtia nguvu.
na kumsaidia, na atamshika mkono wa kuume ili awe mshindi kulingana na vita. Lakini pia haya maandiko yanatushawishi na sisi kuwa na imani na Mungu yule ambaye ametufanya sisi kuwa hivi tulivyo, aliyemtuma Yesu Kristo kuwa Mungu pamoja nasi wanadamu, anatuhimiza kwamba tusiogope. Ukisoma Zaburi ya 46 mstari wa kwanza inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja kuzaliwa kama Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu, tulikuja kutiwa moyo na Mungu kwamba licha ya kupitia changamoto mbalimbali, tutambue kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Na tukielekea kukamilisha somo letu, tunakuja kujifunza kitu hapa. Ukiangalia wakati Mungu alihitaji kukutana na taifa la Israeli, walitangaziwa kwamba Mungu anahitaji kuonana nao kwenye mlima. Lakini wakati walisogea kuelekea mlima, waliona vitisho vikubwa, wakaogopa. Utakuta kwamba walianza kumlalamikia Musa, wakamwambia Musa, kwa hali hii sisi hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo wewe umsikilize Mungu, afu utakuja kutuambia kile ambacho Mungu alisema. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba somo hili linatufundisha kuwa utii kwa Mungu huleta umoja na baraka, kama ilivyokuwa chini ya Daudi. Na wakati wa uasi tunakuja kuona kwamba kulikuwepo na mgawanyiko na umaskini na hukumu kama ilivyokuwa kwa Yuda na Israeli. Kwa hiyo watu wakimtii Mungu na kunyenyekea, Mungu atakuwa nao kama Mungu wao. Lakini migawanyiko ikionekana, tayari kuna taabu itaingia. Tutakuja kuona kwamba kuna umaskini, lakini pia hukumu itatembea juu ya watu. Ukiangalia kwenye Kutoka 20, ukianza mstari wa 3 kuelekea hadi 20, pale kuna maagizo ya Mungu ambazo ni amri. Mungu akawaambia taifa la Israeli kwamba msiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini pia akawaambia kwamba wasijifanyie sanamu za kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Lakini pia aliwataka wasilitie bure jina la Mungu. Pia wakaambiwa waikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Lakini pia wakaambiwa kwamba wawaheshimu baba na mama, wawaheshimu wazazi. Pia Mungu akawataka kwamba wasiue, akawataka wasizini, wasiibe, akawataka wasishuhudie uongo, na akawataka pia wasitamani nyumba za jirani, wala wake, wala vitu vyote vya jirani. Kwa hiyo Mungu alitaka watu wanyenyekee, wamuheshimu, lakini zaidi waishi kwenye hofu, wamtii yeye Mungu pamoja na maagizo. Na kwa sababu Yuda walijitahidi, ndiyo maana ahadi za Mungu zikatimia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao hawakutii, ndilo taifa lililopata shida na kuangamizwa. Ndiyo sababu Mungu akaenda upande wa taifa la Yuda, kwa sababu waliendelea kujitambua, wakamrudia Mungu walipokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Israeli wao wakakaa katika mchanganyiko na Mungu akawatupilia mbali. Nasi leo ujumbe huu unataka kutuonyesha kwamba Mungu alituita, Lakini tusipoenenda katika mapenzi yake, anaweza akatuacha. Lakini tukijitambua na kujua kwamba Mungu anataka nini kwetu, tukijitambua kwamba Mungu anataka tutii agizo zake, Mungu atadumisha ishara kwetu kwamba yeye ni Mungu pamoja nasi, na atatushindia katika shida mbalimbali, atatupigania tunapokuwa katika hatari, atatuepusha na mambo mabaya zaidi. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, ujumbe huu Mungu alikusudia kwamba tuweze kuongea siku ya leo katika kanisa lake, ili kwamba tuwe na tahadhari. Hata mimi nilikuwa na ujumbe tofauti na huu, lakini nikaona Mungu amesisitiza nitoe ujumbe kama huu. Nilipopewa huduma, kuna ujumbe ambao nilikuwa nafikiri kuutoa, lakini katika maandalizi ya somo nikaona kuna mabadiliko, nikauacha ule ujumbe, nikazingatia ujumbe huu ambao Mungu alitaka nizungumze nanyi kwa siku ya leo, ili tutambue kwamba migawanyiko inapotokea hasara nyingi zitaambatana nasi. Lakini tukitambua mapenzi ya Mungu, Mungu atakaa upande wetu, Mungu atatutetea, Mungu ataitwa Mungu pamoja nasi, japo ya shida, japo ya adha, japo ya mateso mbalimbali tunayoweza kupitia. Kwa hiyo kikubwa tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, tutii amri zake, tusimpe nafasi shetani kututumia, maana Mungu ametuita kwa jina lake na kwa neno lake ili tuwe watumishi wake. Kwa hiyo tuzingatie na kuenenda kulingana naye anavyotaka sisi kuenenda, na Bwana alibariki neno lake. Amen.